Viti vya plastiki vinauzwa wapi? Mwambie mwenye viti vya plastiki alete viti 10 sasa hivi hapa vipya. Alete viti vipya 10 hapa. Vipya 10. Vyeupe. Wewe.
Ile ofisi ilikuwa ofisi ya CHADEMA ya jimbo la Same Magharibi ambayo mimi ndiye nilikuwa nilitafuta na kuiandaa ikawa tunaitumia kama ofisi. Lakini pia kabla ya kufika kwenye ofisi ile nilikuwa na ofisi nyingine kwa miaka takriban 12 mimi ndio nalipa ofisi ya Same ya jimbo la Same Magharibi. Kunakaribia kuondoka, nimeondoka CHADEMA imeisha. Mwenye nyumba akamwambia katibu wangu kwamba anahitaji kodi. Basi alikuwa anahitaji kodi, mwambie kwa sababu mimi nilihamia CHAUMA na ilipia sasa kama ofisi ya CHAUMA na ingie mkataba wa kimaandishi ili sasa tunaweza tukawaambia waliobaki CHADEMA wachukue vitu vyao na watafute ofisi, kwa sababu ofisi ya kwangu nilitengeneza mimi. Nikafanya hivyo na tukasaidiana na katibu wangu kodi ya miezi 6. Kwa hiyo baada ya hapo tukamwajulisha kwamba waje wachukue vitu vyao, kwa sababu vitu vyao ni makaratasi karatasi, furniture zote ni furniture ambazo ni za kwangu tu, nilipeleka pale kwa ajili ya kutumia. Leo tukafika kwa ajili ya makabidhiano. Kwanza jana juzi walikataa kukabidhiana na katibu, leo tukafika kwenye makabidhiano, kwa sababu walikuwa kama hawataki. Basi tukakubaliana wachukue vitu vyao 20 ambavyo vilinunuliwa na madiwani, ni mali yao, lakini vingine vyote waache watafute ofisi yao. Ndicho kilichotokea hapo baada ya kuambia kumbe kila kitu na tukaanza kupiga rangi zetu za CHAUMA. Tumeondoa rasmi, watafute ofisi yao, kwa maana sasa ile ni ofisi nahitaji kwa matumizi mengine. Kuanzia leo mimi natokea kata moja inaitwa Makanya, nataka nikaangalie upigaji wa rangi unavyoendelea, pengine ikakamilika kesho mapema. Wao sasa wakatafuta ofisi popote wanapoweza. Ofisi tumeibadilisha kuwa ofisi ya CHAUMA. Sisi kama viongozi wa mkoa tuna Jumamosi tuna mchakato wa ufunguzi wa ofisi ya mkoa wa Kilimanjaro ya CHAUMA pamoja na uzinduzi wa mpango mkakati wa kampeni, na siku hiyo tutazindua uchukuaji wa fomu wa wagombea wote wa ubunge wa mkoa wa Kilimanjaro Jumamosi kesho.